Pasi mambo vipi?
Bwana fresh fresh kabisa, niko fire, niko moto.
Upo good kabisa.
Swabeko sina pressure yoyote kaka, kama unavyoona yote yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha tumekutana, so unajua sisi ndio wenye Simba yetu. Na Swabeko kama kawaida yako Simba yote tena Grand Care sina kama kawaida.
Grand Care. Sawa bwana, mtani jana amechukua kombe la mara 28 msimu wa ligi kuu. Kwanza unazungumziaje baada ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu?
Yote kote kwanza napongeza mtani kwa kuchukua kombe. Unajua wamepambana, wamejituma, nafikiri tumeona. Sema wenzetu tu walikuwa na bahati sana, walikuwa na bahati sana. Ukiangalia hata magoli walikuwa wanapata, hata jana niliangalia mechi ya Kosi, kwa kweli walikuwa na bahati sana. Kwa hiyo nawapongeza. Isitoshe wapo wengi kule unajua ambao nao na wenye mapenzi ya dhati. Ukiangalia hata Rizwani naye vile vile naye nampongeza sana, na wengine wote wale wa Yanga Yanga nawapongeza sana. Kwa kweli pamoja amechukua kombe, lakini mimi alijanitisha kivile, yani najua tulikuwa tunamuomba Mungu tulipate, lakini Mungu aliona wana Simba tusilipate lile kombe, kwa sababu kombe lenyewe hata ukiliangalia, yani ukiangalia na sasa hivi unaweza kusema kama hata likitua kule Ukraine watu kidogo wangestuka, ingeona kama silaha moja ya nyuklia kaka.
Unamaanisha nini kusema vile mzee hapo milioni?
Kombe halieleweki. Jua mimi makombe nishaona mengi sana. Sasa hili kidogo limelistua stua, halieleweki kama silaha fulani kama ya nyuklia, yani halieleweki mfano mfano.
Ilipoje mzee hapo milioni?
Najua wana mpango wa kulipeleka bungeni, lakini nitamwomba mama yetu spika awe makini sana na lile kombe. Mimi na wasiwasi katika vifungu fungu, unajua ile steering ya vifungu vifungu vile, kuangalia angalia kifungu hichi kiko hivi kiko hivi, lile kombe lisende likaenda kuwatisha wabunge likaonekana kama silaha iliyotoka Ukraine kaka.
Sawa bwana, tayari wameshajitoa rasmi kwenye nani zaidi. Unafikiri nini ambacho kimewafanya wajitoe? Ni gap au ni maneno yao ambao wanazungumza?
Hawa wanajua mara nyingi mimi sina slogan yangu ile kwamba mshamba elewi. Nafikiri sasa hivi kila mtu ashaelewa kwamba Simba sisi tuko wengi kuliko wao na tuna uwezo japo mdogo mdogo, hii ndo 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 chululu, tuna uwezo kivile. Hata kama wamejitoa sio mbaya, isipokuwa nitashauri tu viongozi wangu wakae kama pale sasa hivi wale sasa watakuwa hapo katika ile nani zaidi. Huku ikae picha ya Mo, huku ikae picha ya Babla, tuendelee kuchanga, tuna pressure na yote kaka.
Kwa unasema yuko ikaya moya Babra.
Huku kuwe na picha ya Mo na huku wale tayari si tayari kangu hamna kitu wale.
Kwamba wao wamesha float game.
Mimi ni Simba kwa kweli, tuna mapenzi ya dhati na nilibahatika kwenda Bunju. Nimeuona uwanja wetu, uwanja mkubwa sana.
Nilikuona.
Na isitoshe tumeambiwa tuchange kwa ajili ya uzio tule wa nje. Kweli tutaendelea kuchanga, tutaendelea kuchanga. Wana Simba wote nachotaka niwaambie, mimi nimeuona kwa macho yangu uwanja ule. Tuna bonge la uwanja mkubwa sana. Hata hapa Lupaso penyewe kwa jinsi nilivyopiga hesabu mimi Lupaso wametuzidi kidogo tu, kama eka moja tu Lupaso wametuzidi, lakini sisi kule tumezidi, tuko vizuri kakaangu.
Sawa, unazungumzaje ujio wa Moses Phiri? Tayari unaona mmeshaanza kuonyesha majembe, huenda akasaidia msimu ambao unakuja.
Nashukuru viongozi wangu wameniletea waji, na maana yake mimi si Moses vile vile, kwa nashukuru wameniletea Moses. Moses Phiri leo alikuwepo pale, kila tukikosa kwa kweli analia. Nimemwona amelia sana leo.
Alikuwa analia Moses Phiri kabisa mzee wa pasi milioni.
Alikuwa analia jisikosa kosa. Alikuwa analia. Wewe mtu wewe na goli unakosa vipi kakaangu eh? Wewe na goli unakosaje? Kwa kweli nimewapongeza viongozi wangu, japo watani wetu walikuwa wametangaza tangu majuzi kwamba watasajili mchezaji tishio nini na nini, kumbe
Baba anakuja huyo. Si Aziz Ki.
yule huwezi kuwafananisha na Moses Phiri. Aziz Ki tumecheza naye hapa. Sisi tuliwapiga goli za kutosha eh?
Sawa, lakini alimdungua Manula kule kwenye.
Ile ni kitu cha kawaida. Manula sio kwamba peke yake ile kwamba hatofungwa. Manula atafungwa, lakini unaangalia anafungwa kwa staili gani, amefungwa kivipi? Wao sisi tumecheza nao. Sisi nao nani aliyofika hatua ile ya robo finali, na umeona sisi na Orlando tumetolewa, wao tumetoka mapema wale. Na hapa hapa Lupaso tuliwaonyesha vile, hammesahau. Msijitoe ufahamu, sisi ndo Simba blaza. Kwa hiyo viongozi wangu mimi kila wanachokifanya tunakielewa, sio wana Simba ni kitu gani wanachokifanya. Hatuna pressure na yote, tunajiamini kakangu, tuko vizuri.
Sawa, unaonaje Simba ya msimu kadhaa ambayo inakuja hapo mbele?
Hatari ile mipasi naona inaweza kuelekea kwenye trilioni, inawezekana kwenye milioni huku ikapita. Kwa jinsi ninavyoona, jinsi viongozi wetu jinsi wanavyo. Nilibatika kuteta kidogo na Babla, lakini hakuniambia mengi niongee, nikiongea watakuwa walete timu uwanjani kakaangu. Tunataka tufanye usajili mmoja wa hatari sana kakaangu.
Shukrani sana.
Pamoja nachoambia tu wana Simba wasiwe na pressure na yote. Nazidi kuwapongeza watani zetu, napongeza hata wale wakina Mtipesa, akina Hassan Ayubu kule, napongeza vile vile, wasio na wasiwasi na yote. Sisi tunajipanga mwakani, tunakuja kivingine kivingine kivile, sababu toka tunacheza mashindano ya kimataifa tunarudi nyumbani tunacheza nao, toka tunapanda aeroplane na wao wanarudi. Tutaangalia sisi na wao nani atakayewahi kurudi nyumbani kupika matembele.
Shukrani sana.
Pamoja.